Wa zamani Raila Odinga kupendekeza wabunge kupokonywa hazina ya NGCDF na kupokezwa serikali za kaunti. Wabunge wamemkosoa Odinga kufuatia pendekezo hilo na kutaka bunge la seneti kuharakisha mchakato wa kuhalalisha mkoba wa NGCDF kisheria. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Wakizungumza kwenye hafla ya harambee na ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki la Ngejemun, Samburu Magharibi, wabunge hao wameteta vikali na kumwelekezea makombora aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kufuatia pendekezo lake la kutaka mkoba wa ustawi na maendeleo ya maeneo bunge nchini NGCDF kupokonywa wabunge na kupokezwa serikali za magatuzi.
Mimi naheshimu baba sana sana, na mimi nilichaguliwa kwa KANU na tulikuwa Azimio, lakini nimekuwa nikisikia akisema CDF itolewe, hiyo pesa iletwe kwa kaunti. Pesa ni ya raia, na kile mimi sitakubali pesa yetu ya CDF irudi national government, ati watu wangu waende tena Jogoo House kwenda kutafuta basari huko Nairobi.
Nikisikia watu wanasema ya kwamba CDF iweze kuondolewa, nafikiri hao watu hawajui mashinani inakaaje, hawajui kazi ile CDF inafanya. Na kama pesa mingi ile ambayo iko kwa national na iko kwa county haitoshi, hata hii ya CDF kidogo haitoshi.
Wabunge hao wanapomwelekezea kidole cha lawama waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, wametetea mkoba wa NGCDF na kusema umesaidia katika kufanikisha maendeleo mbalimbali katika maeneo yaliyokuwa yakibaguliwa na kusalia nyuma kimaendeleo.
CDF imesaidia jamii kutofanya harambee ya kujenga mashule. Hapo awali jamii zilikuwa zinakutana kufanya harambee kujenga madarasa, lakini tangu CDF ianzishwe, ile far flung areas kama hapa Samburu, kule Baringo na ile dunia ingine wameweza kusaidika sababu ya pesa ya CDF. Kutuambia kwamba pesa ya CDF itolewe ni kurudisha Wakenya nyuma.
Yetu inaweza kutufanyia ili kuboresha kazi ambayo tumeona CDF ikifanya ni kuongeza hiyo fund, kwa sababu hata saa hii ni kidogo. Kuna constituencies ambaye ni kubwa zaidi, kwa sababu hiyo ndio pesa sisi tunaona katika Kenya mzima ikifanya kazi. Kwa hivyo CDF iongezwe, NGAAF pia iongezwe. Hapa tukiona ni maridadi, kazi ya NGAAF inaonekana kwa kaunti mzima.
Vile vile wabunge hao wametaka mchakato wa kuhalalishwa kwa NGCDF kisheria kuweza kuharakishwa, hasa wakisema tayari mswada huo umewasilishwa katika bunge la seneti na kutaka bunge la seneti kuifanyia kazi.
Tumeona juu CDF kila siku mnaturudisha hapa pale kule kwa kotini nini. Tumepitisha juzi, iko Senate saa hii. Tunasikia iko senators wanasema oh, tutaangusha tutaangusha. Na kuambia ule senator hatapigia hiyo bill ya kuweka CDF kwa katiba. Tunakuja kukustaki kwa raia.
Ikifika huko sisi tutakaa huko kama senators, tutaangalia kwa sababu tunajua hiyo bill itasaidia watu wetu wote wa marginalized counties na hasa Samburu County.
Ukosoaji huu unajiri siku chache baada ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kupasua mbarika kwenye kikao cha pamoja cha wabunge wa UDA na ODM akipendekeza mkoba huo wa NGCDF kupokonywa wabunge na kuelekezwa katika serikali za magatuzi, hatua ambayo hadi leo imezidi kuibua pingamizi kali na shutuma za aina yake. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Ngejemun, gatuzi la Samburu.
Wanafunzi 432 walioko